Murabula, tuko na pongezi kwako kwa kukuja mahali hapa. Mimi nikisema, nataka kusema hivi, nimekuwa nikisikia tu jina Murabula na kukuona kwa Facebook ukipost vitu, hiyo ni vizuri, na vitu ambazo vijana tunahitaji mahali hapa, hatutasahau ya kwamba vijana hawana kazi. Hawa vijana jinsi unawaona hapa, wengi wao wanapiga mawe pale, na kama utasimama na hawa vijana wakati tumekupeleka kule mbele, naomba ya kwamba ukumbuke vijana katika hii area ya Matayos. Sitaongelea Murende peke yake, maana vijana ni wengi. Hizo wamesimama hapa, kuna vijana wanatoka mbalimbali. Sasa siwezi sema Murende peke yake, na Murende tunahitaji pia stima. Njia ni mbaya, ukienda hata kule Muyafwa njia ni mbaya, ukienda hata kule Luliba, yote hiyo ni area zako. Ukiingia kule ndani yote ni area zako. Kitu ambacho nitaomba, angalia wakati umefika pale, mtu asikuja akakudanganya akakwambia ya kwamba oh, baada ya wewe kuchuguliwa kidogo unaambiwa kwamba ile area fulani hawajakupea kura. Usiangalie kitu kama hicho. Sisi tunaomba ya kwamba usimame na vijana, pea vijana kazi. Hata kama utapata vijana hapa wanne watatu, upeane kutoka hii area, peana kutoka Muyafwa, peana kutoka Nang'oma. Chukua vijana, weka wao kwa kazi, watakushukuru. Wazazi watakushukuru, watasema kwamba huyo kijana tulimpea na amefanya kazi. Haitakuwa na haja ya wewe kuondoa tena, maana wakati unafanya kazi tunaona kazi yako. Ukiangalia zile area za Butula utaona waheshimiwa jinsi wanafanya kazi. Angalia Oyula anafanya kazi, angalia Maina anafanya kazi, lakini hii area yetu imesahaulika. Tuliwapea na hakuna chochote ambacho wanatenda. So kile kitu ambacho naweza omba, simama na watu wa Matayos, simama na wao, na ukienda pale fanya kazi, ni kama tena hautawahi fanya tena. Hiyo tu peke yake itakuwa ni kiboko ya hawa watu. Asanteni sana.